Kwa hiyo ni mfano tosha wa namna ya kupanga kitu na kulingana na mawazo yako sasa. Okay? Sasa nahitaji nipange kick moja moja, kwa maana naruka steps nne nne. Kwa ukiangalia kwa makini unakuta kuna mfanano wa rangi na rangi kutofautiana. Kuanzia hiki mpaka hiki rangi yake ni aina moja, kuanzia hiki mpaka hiki rangi yake tofauti, hiki na hiki hivyo hivyo, hiki na hiki. Kwa hiyo inamaanisha hii step ya kwanza, step ya pili, ya tatu, I mean hizi ni step 1 2 3 4, umeruka umefikia hiyo step nyingine. Umeruka 1 2 3 4, hii nyingine. 1 2 3 4, hii nyingine. Kwa hiyo step 4. Lakini hivi vitu pia unaweza ukavipanga kwa kutumia FL Studio yenyewe pasipo kuweka vitu vyako kimoja kimoja. Wameweka kitu hapa kama default kwenye kiki yako ambako unaweza ukapanga steps, ukaruka steps unazozitaka wewe kulingana na FL Studio ilivyokuwekea. Uki right click kick, right click kick hapa, ukija utaona kuna vitu vimeandikwa fill each 2 steps, fill each 4 steps, fill each 8 step. Ukiambiwa fill each 2 steps, it means kwa kila step mbili ujaze kitufe kimoja. Kwa ukiklik utaona step ya kwanza, step ya pili kuna kitufe, step ya kwanza, ya pili kitufe, step ya kwanza, ya pili kitufe, kwanza ya pili. Kwa kila step mbili, moja mbili tufe, moja mbili tufe, moja mbili kitufe. Kwa ndo maana fill for each 2 steps. Lakini pia nafuta, nafikiri nishaelekeza namna ya kufuta. Una right click unaburuza. Una right click tena unakuja kwenye fill each 4 steps. Kwa kila step 4, step ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne kitufe umeweka. Kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hivyo hivyo. Kwa hii ni namna ya haraka ya kufanya hichi kitu. Pia unaweza ka right click ukaja fill each 8 steps, unaweka each. Unaona, umeona eh? Kitufe cha kwanza, step ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, kitufe. Kwa fill each 8 steps. Kwa tumefill kila step 4. Okay? Hope you understand. Kwa nimekuonyesha namna gani unaweza ukaweka vitufe vyako katika kick au katika kitu chochote ukafill kwa kutumia FL Studio moja kwa moja, moja kwa moja. Lakini pia nimekuelekeza namna ya mwenyewe kuweka kile kitu unachokitaka kuweka katika hivi steps kwa style unayoitaka. Kwa kama ni beginner unaweza ukafuata hii tie kwa kusound mwenyewe kwa mdomo kidogo, kwa kuwa makini. Kwa tie inapofikia hapo kitu chako ndio kitakapokuwa kinalia, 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 kinalia. Okay? Hope utakuwa umenielewa vizuri hapo. Lakini pia naweza nikapanga hivi. Sawa? Mara nyingi kiki huwa inatofautishwa na claps na snares. Kwa unapopanga kick hakikisha unapopiga mapigo yako utofautishe kidogo claps au snares ili kuweza kuleta sound tofauti. Mfano kick inalia hivi. Umeona? Kuna sound fulani unaipata iko tofauti kuliko ungekuwa umepanga hivi. Sawa sawa na zile kiki zako. Utakachokipata ni upuuzi. Okay, japo ni mziki lakini hauwezi kuwa mzuri kama vile ulivyokuwa umetofautisha. Okay? Jaribu tena kutofautisha staili nyingine. Okay? Kitu kama hicho. Lakini pia unaweza kusema ngoja nipange claps zangu zote hizi at the same time nilize na hivi. Nilize na hi-hats. Kwa hi-hats ni vyovyote utakavyopanga, unaweza kupanga hivi vitu vyote kwa pamoja. Okay? Kwa hata kupanga pia mwenyewe unaweza kuburuza. Ukitaka kupanga kwenye vitufe vyote unaweza ukaklik afu ukaburuza tu vika highlight. Lakini pia nahitaji nipige snare, unaweza kupiga snare yako kama hivi.
Kama umegundua kitu, nimejaribu kutofautisha mapigo yangu ya kick, mapigo yangu ya claps, mapigo yangu ya hats, mapigo yangu ya snare, unapata kitu fulani tofauti. Kwa msisitizo hizi taa zinazowaka hapa katikati, maana hizi taa kwa ajili ya kuselect, kuchagua. Let's say nataka nichague kick, it means nita right click, nita click, I mean nita left click hii kick yangu nakuwa nimeichagua. Lakini nikitaka ni select vyote kwenye kitaa moja hapo iliyokwisha waka, unaweza uka click tena, utakuwa umewasha taa nyingine zote. Lakini pia ukitaka kuizima una right click inakuwa imezimika. Ukiiwasha unaiwasha kwa left click, ukizima unaizima kwa right click. Nafikiri utakuwa ushaelewa. Ukitaka kuchagua kuselect zote unaweza ukawasha taa moja ya sehemu hiyo afu ukaklik tena mara ya pili. Yaani kwa maana kuklik mara mbili. Kuklik mara mbili, yani moja mbili. Okay, kwa left click. Hii ndio kazi yake. Lakini ukija huku kazi yake ni kupunguza sauti na panning kama nilivyokushaelekeza, lakini tu demonstrate kutokana na vitu vinavyolia kwenye hii kitu yetu hapa. Tuna demonstrate, eh? Tufanye demonstration. Nataka nishushe volume ya kick, sauti. Kwa nitashusha. Napandisha. Nataka ni claps ni pan isikike kulia. Nataka snare zisikie kushoto. Ukitaka kureset kurudi mwanzo, unakuja na right click ile sehemu, una reset zile sehemu ambazo wewe una right click, una click, right click, una click. Okay, hiyo ndio namna haraka haraka ya kutumia hii step sequencer. Tutorial zetu zitaendelea namna gani ya kutumia step sequencer zaidi na zaidi, lakini pia cha msisitizo, kwa msisitizo zaidi, hii step sequencer yetu tunaweza tukaifix kulingana na matumizi yetu. Kwa mfano hapa ni sisi step sequencer yetu iko katika kundi la steps 16. Steps, I mean kundi la beats 4, beats per bars for pattern. Maana yake ziko ngapi? Ziko 4. Mapigo yetu manne, lakini ukiangalia mapigo manne yetu yana steps 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kwa hiyo kuna steps 16. Kwa hiyo lakini hii unaweza ukaweka hapa kasa yako kama hivi, inaonyesha mshale kwenda juu na chini, uka click kwa left click, uka hold, ukawa unapandisha hizi namba zako kulingana na unachokitaka. Mara nyingi nenda kwa namba zinazogawanyika gawanyika, 4, 8, 16 ndio unaweza kupata kitu kizuri. Kwa mfano 8, nikisqueeze kwenye 8 utaona inaongezeka hii nani yetu, hii step sequencer yetu. Nikienda kwenye 16 utaona inaongezeka. Kwa hiyo kuna sababu ya kuongeza 8, 16 na kadhalika kutokana na nature ya beat yako, mzunguko wa wimbo wako. Nafikiri utakuwa ushanielewa hapo nikizungumzia mzunguko. Kwa hiyo ukatengeneza kitu bado hakiingii kwenye mzunguko unaotaka, kwa hiyo unaongeza hizi steps hapa. Okay, hope umenielewa. Tutaendelea namna gani ya kutumia step sequencer zaidi na zaidi ili uweze kuielewa kabla hatujahamia katika part nyingine yoyote. Kwa hiyo fanya mazoezi kwenye hiki kitu ninachokufundisha, utaelewa zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza. Naomba na kuomba please subscribe kwa kubofya button nyekundu hapo chini na kugusa alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Kuna tutorials nyingi, kama utakuwa interested na softwares nyingine nitaweka, nitaanza soon kama matumizi ya Adobe Premiere Pro. Kwa make sure una download kabisa Adobe Premiere Pro kama hauna, ili tuweze kutoa maelekezo namna ya kuitumia. Lakini pia kama uko interested na Cubase, okay, nayo zinafuata namna ya kutumia Cubase, plugs zake hizi mbalimbali za kufanya vocals. Tutaendelea kufundishana zaidi. Cha msingi usipite hivi hivi. Kama umeamua kuchagua channel ya Nimery Faqih, just subscribe. Okay? Utakuwa umenisupport kwa kiasi kikubwa sana. Thanks, so many thanks. Asante sana. Ciao.